Na kwa taarifa ya tanzia ni kwamba polisi katika eneo la Bumula, kaunti ya Bungoma, wameanzisha uchunguzi baada ya mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Lunao, Fred Lunani, kuuawa na watu wasiojulikana usiku wa kuamkia leo. Na kwa mujibu wa wanafamilia, Lunani aliuawa kutokana na mgogoro wa kifamilia. Muungano wa kutetea maslahi ya walimu nchini KNUT umetoa wito kwa vitengo vya usalama kufanya uchunguzi haraka iwezekanavyo na kuchukua hatua kali dhidi ya waliotekeleza mauaji hayo. Mwanamke mmoja amekamatwa kufuatia tukio hilo.
Niko hapa kuomboleza kifo cha mume wangu ambaye nimempata amefungwa kwa kamba mikono na miguu kama mwizi. Ni head teacher mzima.
Nataka ya kuwa kuhimiza serikali, wale ambao wanafanya uchunguzi wafanye uchunguzi vizuri.
Tunafahamu kwamba huyu kijana alikuwa kijana ya maendeleo na hakuwa na shida na mtu yeyote. Kwa hivyo mwanzie kwa boma, serikali iangie kwa boma hapa kama iko ugomvi hapa.